Niweke wazi kidogo. Yaani hapo sielewi ikoje.
Uwazi aliokupa ndio huo, kwamba mimi ndio mjomba wake Siku. Uwazi mwingine upi?
Basi sawa, nashukuru. Asante.
Pole sana.
Niambie baby.
Poa tu, niambie.
Fresh bwana, vipi shughuli?
Poa tu, uko poa kabisa.
Ah, mimi niko fresh.
Vipi, umefanikiwa?
Ah, ni feli tena mimi.
Kweli eh?
Nimefanikiwa, mzigo huu hapa.
Asante sana. Nashukuru.
Ndio. Sasa Siku ndio naondoka.
Vipi tena? Naondoka.
Yaani rafiki yangu hata 10,000 unipi?
Kwa hiyo baadaye utaki?
Yaani hata buku siku.
Hebu kwenda huko. Kuna kazi umefanya wewe?
Sasa Siku.
Umeanza tabia zako hizi.
Tabia gani tena mjomba?
Kwa sababu unafanya ujanja wako ambao usio na sababu, kitai kichote kwa nafahamu wewe ni Siku ndani mwangu nikaa ndani kwangu. Leo unamtuma mtu anapokea la barua alafu anaondoka nayo. Kwa tabia sijapenda, turudi kijijini kwenu. Kwa usishikie kiuno kwanza, usishikie kiuno kama unaniweza.
Mimi sijakuwa hela barua ya mtu.
Nyumba za Rashidi, nyumba za Saidi. Hii nyumba za Juma. Na mara watu wakuja kuuliza nyumba za Juma hapa juu.
Mimi sijachukua hela ya mtu mjomba.
Tabia siipendi.
Yeye muongo tu, mimi sijachukua hela ya mtu. Itakuwa amekosea tu.
Amekosea kuja hapa eh?
Ndio.
Tabia sijaipenda.
Oya vipi babu? Alafu mimi kama mwanzo nilikwambia ndugu yangu unanipa mzigo mkubwa. Nishakwambia ndugu yangu hii mambo sio kupeleka barua, sio kufanyaje. Yeye unanipa mtihani ndugu yako. Ni kwenda huko mwanangu noma tu mwanangu.
Shebi, hauna cha mzigo mkubwa. Yule mwanamke shetani.
Shetani vipi wakati sijakusimulia chochote kilichonitokea mimi huko? Mimi kule nimeenda mwanangu. Nimeenda nimemkuta mjomba, lakini mjomba feki. Yule naamini kabisa mjomba feki. Kwa sababu ile pesa mimi nimeenda nimempa, lakini nimepigwa. Nimepigwa kabisa. Na kwa mwanzo nilikwambia kwamba haya mambo unayonipa ya kupeleka sijui barua sehemu sijui nini, mimi siawezi. Hii issue ngumu unanipa ndugu yangu, tunageana lawama.
Bora umpigwa pesa Shebi. Umepigwa pesa Shebi. Haujui kilichonikuta mimi Shebi.
Wewe kimekukuta nini? Wewe unafikiri wewe uje kwanza?
Mimi wakumkuta kabisa siku namkuta hivi yuko na mwanaume wanampiga mibusu. Naangalia kwa macho yangu.
Du?
Sio du Shebi. Mimi ndo nakwambia hivyo. We hela tu hizo unakuja unalalamika lalamika. Mimi nimeona hivi wanambusu.
Du, sasa mwanangu hapo ndo pakutuliza akili yako. Ulichojia huku ni biashara. Haya mambo ya kupenda yapo tu kila sehemu. Kwa hiyo utakiwa tuliza akili yako, fuata biashara zako. Mwisho wake biashara zako zenyewe utakuja utazivuruga bure. Sema ndo vile ni mambo ya mapenzi hawashauriani. Na ndio kwa maana mimi nikaona tu bora nifanye vile ambavyo ndugu yangu unataka. Niende nikawakilishe, lakini mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba yule ndugu yule mwanamke wa namna gani, kwa sababu hapo wanawake wengi wapo kijijini kwetu hapa tunawajua wanapokaa ndugu zao. Yule mimi sikutambui hata kutokea wala ndugu zake.
Sawa, hiyo hela bado sio umeona dili? Wacha wale, acha wale tu. Yes, anataka mimi nijiue. Mimi sijiui. Sijiui na sijinyongi na silio. Sili.
Poa mwanangu, sema tuliza akili yako mwanangu, tufanye mambo ya maisha haya mengine yapo tu.
Ngongolo. Ngongolo. Vipi?
Poa tu shemu, niambie.
Poa mzima.
Ah, mimi niko poa.
Vipi, mbona kinyonge?
Wacha tu shemu.
Nini?
Matatizo tu.
Vipi tena?
Ah. Yaani shemu alichonifanyia rafiki yako.
Siku.
Amefanya kitu kibaya sana. Sio nisemeje? Siku ya kumkuta mimi na mwanaume hivi wanapigana mabusu shemu, kweli.
Siku hiyo namjua mimi.
Shemu, afu usinizuge. Mimi naamini yule rafiki yako na mambo yake yote unajua.
Sawa, ni rafiki yangu mimi aweza kaniambia mambo yote.
Lakini wewe si ndio ulikuja naye pale?
Mimi alinifuata tu nyumbani nilikuwa nafagia, twende huku wapi huko hajanielekeza, mara kidogo tunafika kwako. Kwa hiyo mimi sielewi. Na ndio maana nakuuliza.
Nichojia ni mwanamke, mwanamke nimemkosa. Basi mimi niache niondoke.
Hapana, mimi siko tayari shemu kuacha hivi ukiondoka.
Hamna shemu. Muhimu kwangu yuko mwanamke tu.
Hata kama ukikosa mwanamke na pesa nazo upate, ila mimi hapa sikuachi. Mpaka upite kuchukua pesa zako ndo utaondoka.
Asha, nielewe basi, niache niondoke.
Nakuelewa nini unataka, lakini sipo tayari. Rudi nyumbani, mambo mengine yataendelea. Turudi.
Ila hapa jamani, ila hapa ili super.
Mfunge.
Piga super.
Wapi?
Hilo.
Ah, wewe hawezi. Sio kwa huyu. Unamchukuliaje?
Habari zenu? Safi safi. Siku mama.
Poa kwema?
Kwema nzima.
Uko poa.
Na wewe.
Jamani,
gani tena jioni hii?
Namuomba mara moja.
Na huko bao hilo vipi linaenda?
Ah, namfunga. Jamani.
Sio kumzoazoa huko jamani.
Siku niambie.
Niambie yule nitoa kule muda nasuka huko.
Ah, vipi kumpeleka kumfanya vile kaka watu?
Nimemfanyia nini kibaya?
Umemwambia alete barua kuona afu matokeo yake umekutanisha na nini?
Kwa hiyo umekuja kunishushua mpaka uniwekee hiyo mikono au?
Kwa sababu mimi rafiki yako wewe, kwa unapofanya vile inaonekana mimi nakufunza tabia mbaya.
Mimi najua kama mimi ndo rafiki yako. Ila huyo shemeji yako huyo, unamuita sijui shemeji yako, sijui kitu takataka gani.
Ila
Simpendi hata kumuona machoni mwangu.
Sasa kwa nini ulimwambia alete barua nyumbani kwako?
Kwa hiyo ndo imekuwa mbaya kwake?
Nimekuja tu kuuliza kama rafiki yangu.
Kwa unavyomwona anaweza kuishi na mimi?
Kwa nini asiwe anaweza kuishi na wewe?
Ana hata azia kuishi na mimi. Au kuna harakati ambazo mnazipanga. Naona unanilazimisha sana kuwa na ngongolo wakati
hajafikia huko rafiki yangu, nilikuja tu kukuelekeza.
Hapo baba. Emkadogonishe moja la kuvunja. Una mali mpaka sasa umechuja. Wewe mwanzo ulikuwa unatamba, hasa umechina twakuita la kuvunda. Wewe la kuvunda. Una mali mpaka sasa umechuja. Wewe mwanzo ulikuwa unatamba, hasa umechina twakuita la kuvunda. Wewe ngoja kwanza nikugonge ko, ulitambua uko peke yako, ulijivunia uojanako, ukutambua dunia mapito, etukasema.